SautiYaMkenya, makala yanayokupa fursa, sauti yako kusikika. Sauti yako kusikika.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, tunayoipenda.
SautiYaMkenya na Douglas Omariba.
Kenya nchi tunayoipenda.
Mwezi Machi mwaka huu, janga la korona ambalo lilikuwa limezua hofu ulimwenguni tangia mwishoni mwa mwaka 2019 lilitua nchini, hii ikiwa ni baada ya Kenya kuripoti kisa cha kwanza cha virusi hivyo.
This disease is not a joke.
Ni janga ambalo alivyosema Rais Uhuru Kenyatta haliwezi kupigwa vita na maafisa wa polisi kwa kutumia silaha za kivita, bali na wahudumu wa afya.
I am today directing the Ministry of Public Service and the Ministry of Health to develop a welfare package to cushion these frontline officers, especially during this challenging time.
Sawia na vita zingine, wahudumu wa afya nchini wamejitolea muhanga kupambana na jinamizi hilo ambalo limewanyima Wakenya uhuru wa kutangamana.
Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyles.
Hata hivyo, wahudumu hawa wanasema kwamba wanapokuwa kwenye mstari wa mbele kupambana na janga hili, mwajiri wao ambaye ni serikali amewapuuza, na wanasema kwamba sasa wamekuwa kama wanajeshi ambao wako vitani bila silaha za kivita.
The government and the employer has neglected their duties, and I'm telling you, in the next few days, the health workers will not be able to perform their duties as expected, and then we'll find ourselves in a mess.
Muungano wa wauguzi nchini KNUN kupitia kwa viongozi wake unasema kwamba serikali imekosa kuwapa vifaa vya kutosha kujilinda, na matokeo yake wahudumu wa afya 8 wameaga dunia kutokana na virusi hivyo na wengine zaidi ya 600 wakiambukizwa.
Maria Awor Adumbo, a 32-year-old registered nurse, she passed on at the Kisii Teaching and Referral Hospital yesterday evening. Her death brings to 8 the number of healthcare workers that we have so far lost to the disease in the country.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU kupitia kwa kaimu katibu mkuu Chibanzi Mwachonda, ambaye pia amejitenga baada ya kuambukizwa virusi hivyo kazini, unasema kwamba iwapo hali itaendelea jinsi ilivyo sasa, Kenya iko hatarini kukosa wahudumu wa afya kuwashughulikia wagonjwa.
Saa hizi ugonjwa umeenea, kwa hivyo kila mgonjwa anayekuja hospitali anaweza kuwa na COVID, na ndio maana unapata kwamba wafanyikazi wa afya wanaathirika zaidi.
Anasema kuongezeka kwa maambukizi miongoni mwa wahudumu wa afya huenda kukasababisha upungufu mkubwa wa maafisa hao nchini ambao wako kwenye mstari wa mbele kupambana na virusi hivyo.
Kama itakuwa hakuna ambao wameajiriwa zaidi na wale ambao wako wamezidi kugonjeka na wakawa wagonjwa zaidi, itamaanisha hamtakuwa na watu wa kuwatibu.
Kando na hayo, wahudumu hao wamelazimika kugoma kwa wakati mmoja katika baadhi ya kaunti nchini ili serikali iwalipe mishahara yao. Kwa sasa kaunti ya Homa Bay inakosa huduma zao muhimu, kwani wako kwenye mgomo kushinikiza kulipwa mishahara yao ya mwezi wa 6 na wa 7.
We are officially declaring Homa Bay a hostile employer. We are not available for any negotiations concerning salary.
Sisi tunashangaa hizi pesa kila wakati wakipata wanafanyia nini?
Kilio cha wahudumu hawa ni kwa serikali. Wanasema lengo lao ni kuokoa maisha ya Wakenya kwa kupambana na janga hili, ila huwezi kuwatuma wanajeshi kwenye vita bila kuwapa zana za kivita.
We've examples of masks. You cannot even call a mask. Maybe it's been extracted from a leso.
Kwa hiyo la kwanza, mask za N95 sasa hivi lazima zipewe wafanyikazi wote wa afya katika mahospitali yetu, sababu hiyo ndio ambayo inasaidia na inapunguza kutopata ugonjwa huu kwa asilimia 97.
Je, serikali itasubiri kuwepo kwa upungufu wa wahudumu wa afya nchini ndio hatua mwafaka zichukuliwe?
Hatuwezi kukubali wanaongea Kiingereza kikubwa kikubwa huko kwenye Senate na wahudumu wa umma wanateseka.
Ni Sauti ya Mkenya, mie ni Douglas Omariba.